Mapato hapo yapo, sio kwamba hatuna hela, zipo pesa. Wewe ukasema hamna hela. Kuna kipindi tuliweka hapa mgambo 30, wakasema ODC ameweka watu wake. Kila tarehe 20 tulikuwa tunakusanya milioni 200. Si rekodi ziko hapa, na wengine mkaniandikia barua mpaka makao makuu ameshusha mapato. Kwa naye tulikuwa tumeminya mirija yenu. Ni mwaka wa utekelezaji wa ilani. Mwenyekiti, kaa na madiwani wako, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mimi sina tatizo kukosolewa, niko tayari kukosolewa, lakini tusizushiane. Tunataka nimekosa, kuna jambo haliendi vizuri, njoo DC, kuna shida hapa, yuko na hivi. Sasa nikaa kule serikali, hakuna mfugaji aliyekuja kwenye kata akakaa peke yake, wote mmehusika wafugaji. Kama hajahusika anakaaje kwenye eneo la kijiji na halmashauri kuu ya kijiji ipo? Anakaaje? Hivi wewe mwenyekiti, mtu anakuja chumbani kwako analala sebuleni? Haitia akilini. Si tumeenda Mzenga, diwani wa Mzenga yuko wapi? Tulikuwa Mafizi nani? Siku ile tulikuwa kwenye kao, nililainisha wale wafugaji. So ilikuwa nasema au ni uongo? Nimetoa milioni 1,800,000, nimetoa 800,000, nimetoa milioni 2 na video na ya. Niliwapanga wafugaji 18. Kama mheshimiwa diwani. Nilisimamisha wafugaji diwani yule pale. Nimetoa milioni 1,800,000, nimetoa 700,000. Nimetoa umerisiti, listi sina. Listi unayo, listi nimeacha nyumbani. Wapo tumeenda Chang'ombe A. Ha, diwani wa Chang'ombe A kwa yule dada, wewe ulikuwa kwenye mkutano wangu? Ulikuwa hujachapishwa. Tumeenda pale kama viongozi wa vijiji wanahusika. Mkutano mzima diwani uliambiwa haumtaki mtendaji wa kata kijiji pale, mkutano umewaka wa moto kuneutralize hali, nikasema mweke roka, kijiji kizima mkutano umeshangilia, simu zinapigwa, DC anakamata watu, anakamata watu. Sasa unataka mimi nifanyeje? Tusifanye hivyo ndugu zangu, tusifanye hivyo. Mimi ngoja niwaambie, ukitaka siasa chafu, mimi ndo malkia wake, mfalme wake. Ukitaka siasa safi, mimi naijua. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kufuata sheria na taratibu, tusizushiane, tufuate utaratibu, tufuate utaratibu. Mnawapa wawekezaji vitu vikubwa kwa vitu vidogo. Wewe niambie, tokea 2023 diwani anasema nimfukuze mwekezaji. Mimi mjinga simfukuzi. Hawalikuwa wapi kufukuza? Bali sio bado wameondoka. Mwitasa yupo. Tunaona juzi Jeni Sira amebomolea nyumba kilichotokea. Kaeni leteni minutes, mmemkataa, amekataa kutoka. Njoo hapa kwa mheshimiwa mwenyekiti na DC. Mwenyekiti wa halmashauri sema DC, tumemfukuza ametoka, shosho anaondoka siku hiyo hiyo usiku. Si document zipo maandishi? Government mvone paper. Mimi sifanyi masipokee maelekezo kwa mdomo. Ila mimi na mamlaka ya kukupa maelekezo kwa mdomo na ukafanya. Lazima uwe tofauti hiyo ujue. Maelekezo hayatoki chini yanaenda juu, yanatoka juu yanakuja chini. Hilo lijulikane hilo kisheria na utaratibu wa management. Na uzuri umepata diwani mwenyekiti wetu mwanasheria anajua mifumo. Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwaomba, si tuko smart. Migogoro yote iliyopo tutaisimamia. Niendelee kupongeza sana wakuu wa taasisi RUWASA, DAWASA, TANESCO, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana. Na sasa hivi tayari, Mheshimiwa Diwani, watu wa umeme wanakuja site kwa ajili ya kusambaza umeme, tumebakiza kwenye vitongoji na vifaa sisi tumehifadhi pale kwa DASA. Ndugu zangu, hili swala linahitaji uvumilivu. Niwapongeze sana. Sasa hivi tuko tumetoa maelekezo kwa shule za sekondari Zipelekewe umeme, na kwa mara ya kwanza TANESCO anapeleka umeme Kibuta pale shuleni pale. Tuna wanafunzi zaidi ya 1300 hawana umeme. RUWASA walishapeleka maji. Kuna mshenzi mmoja alibomoa nyumba akajenga juu ya bomba, lakini tumpongeze Madamu Eva, maji yameshafika Kibuta kama unakumbuka mwaka jana, na sasa umeme unaenda hivi karibuni. Kwa hiyo zile sehemu zote ambazo na changamoto, kuna zahanati walikuwa wamesema hawana majokofu kule. Nilivyoenda Dodoma juzi niliomba, tumepewa majokofu 8, nafanya utaratibu yaje. Na mimi nilitoa maelekezo kwa katibu wa afya wilaya, nikasema afanye ziara kwenye sehemu zote zenye changamoto, na kule Mafizi zahanati inayoondoka inadondoka. Nimepata taarifa hajaenda, na muda niliyotaka ripoti unakaribia. Atakuwa anatoka Rokabu anaenda kwenye kata, anarudi analala kwa DC, kwa sababu ni jukumu lake kusikiliza changamoto za watumishi. Ninahesabia na Jumatatu anatakiwa niletee ripoti asubuhi mkurugenzi yule katibu wa afya, siku nilizompa, na nimesikia hajaenda, atakuwa anatoka na hapo mtalalamika. Zahanati nataka kudondoka tokea 2023. Mimi nikasema natoa mifuko ya simenti kwenye mshahara wangu, tubomoe ule ukuta tupandishe, hamna. Kwa hiyo kila mtu asimamie utaratibu wake. Watu wa mifugo muendeleeni kushirikiana na watu wa kule chini. Kata ambayo haina ranchi, tuwaombee ranchi kwenye sehemu nyingine, wafugaji ambao mlipokea njia utaratibu, ili wale watu kule Mafizi, mbona ranchi mnauza tu nyingi tu mnauza. Kwa hiyo kuna uuzaji sasa hivi wa maeneo mengi sana mashamba, na tunakuja na operation. Mheshimiwa Diwani yule Mwarabu nilimuita kuja kwa ajili ya huu mchakato, na kwenye kikao changu nileta jana, alikuja tukawa tumeenda Magugu, kwa hiyo leo anakuja na ndio ameshafika. Kwa hiyo tufuate utaratibu. Sasa unajua kwa anasema nataka baraza, baraza haina haisimamii migogoro, fuata utaratibu usaidiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niwaombe sana tufanye kazi kwa kufuata utaratibu. Kuna shida njoo, sisi wote ni wamoja, tufanye kazi kwa upendo. Najua mlisha hayo maisha, badilikeni. DC ni mwingine, subiri anayekuja ndo akubali na hiyo janja janja. Mimi siragi rushwa, siragi hela ya mtu. Kwa hiyo ndo maana mimi nasimamia utaratibu, mshahara wangu kidogo unanitosha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Mungu akutunze sana, tuendelee kufanya kazi. Kama unaona kuna mgogoro kwako, nitumie ujumbe. DC naomba uje. DC naomba uje. Mimi nakuja. Kulikuwa na shida kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Akaniambia DC kuna moja mbili tatu, nimeandaa mkutano wa kijiji, nikamchukua na RPC. Tumeenda pale, kumbe vibaka wanafugwa kwa ndugu, mtoto wa mtu, mtoto wa fulani, wengine viongozi wa vijiji ndio wamekaa na wale wahalifu. Tumewakumba wote pale 24 na mchakato unaenda na wanatajana. Kwa hiyo wakati mwingine unasema DC haoni hilo, wewe tokea uchaguzi hujafanya kikao hata kimoja cha kushukuru. Jinsi unavyohudhuria vikao vya posho, fanya na ziara kwenye kata yako, jenga chama. Kama unaona ni ngumu kufanya mkutano, itisha mkutano nije. Mbona kwa dada Pili pale tumeenda, kulikuwa na changamoto ya kisima kimekaa muda mrefu kikubwa sana ambacho waliita moja, tumepata pesa zinakuja na maji yanaanza tayari. Niite nije pale tukubusu, twende. Kwa hiyo simamieni, fanyeni ziara za miradi. Mbona ni raha sana kufanya ziara. Unakaa pale, unaweka komedi zako, mnacheka, mna enjoy, mnafanyaje, mnafanyaje. Fanya DC anakuja, nieleze DC hapa kuna moja mbili tatu. Sasa wewe unakaa tena upande wa wahalifu, unaanza kulalamika mradi, wakati sisi tumeweka pale milioni zetu 200, kwa nini tukuhisi na umekula? Wewe ndio unatakiwa mtu wa kwanza kusimama kusema DC, hivi vifaa mimi nimevikataa. Chama kinasimama tena unakinyoshea mkono wewe. Ngoja niwaambie, mimi jambo langu naloliamini, hata Mungu ashuka hapa nikikanyaga nimekanyaga. Zunguka kote unakozunguka, nimesema no no, niko hivyo. Lazima tusimamie utaratibu ili mambo yaende.
Mwenyekiti, asante sana.